Mzize Clement, Mzize! Attention please.
Nazungumzwa siku za hivi karibuni mara baada ya Young Africans kuichangia CCM takriban shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuendeleza zile kampeni za kuelekea katika uchaguzi. Mashabiki na wanachama wa Young Africans wengi wametoka katika mitandao ya kijamii na wengine wakionyesha mpaka kuchoma jezi, wamefika mbali sana, na tumemtafuta Shabani Mpira Pesa, yeye swala hili limekaaje? Shabani, kwanza kabla ya kwenda kwenye mada, uko sawa sawa Shabani?
Niko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu, buheri wa afya kabisa, niko poa. Niko poa sana.
Umeona ambacho kinaendelea upande wa pili mara baada ya klabu kutoa taarifa ya kwamba imechangia CCM takriban kiasi cha shilingi milioni 100 kuendeleza kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu. Ili limekaaje kaaje kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wametoka mbali na wengine kusema kwamba wanahamia upande wa pili, wengine wanachoma jezi, swala ambalo limeibua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii.
Nimewashangaa sana hao watu kwa sababu wao Simba waga akishinda na ushangiliaji wake. Simba yenyewe Simba, acha Simba hii ya sasa watu wanabadilika, dunia inabadilika. Ila wao wakishinda wana ushangiliaji wao. Nadhani Yanga mwenyewe mkulungwa kabisa, hata Magoma akimuuliza atakwambia Yanga anashangilia CCM, CCM.
Anashangilia?
CCM, CCM. Si ndio Yanga wanavyoshangilia jamani, au mimi nakosa?
Nini wanashangilia hivyo Shabani?
Au ndio ushangiliaji wa Yanga? Yaani huo umeona huo, nakwambia mimi, huo ndio ushangiliaji wa Yanga. Kwa nini milioni 100 wameenda kutoka kwenye nini? Sio kwenye CCM.
Kwenye CCM.
Yanga ndio ushangiliaji wao. Hata juzi tumeona katika uzinduzi wa jezi zao za mazoezi za wajumbe, sasa wanashangaa nini?
Za nani?
Wajumbe wa CCM ambao wamewachinjia watu huku na huku.
Wajumbe wa
Si tumeona jezi za uongo bwana. Maana mimi nashangaa watu wanapata shida bure.
Watu wanahoji zile pesa, ile shilingi milioni 100 imetoka wapi?
Kama umezaliwa unapenda Yanga, basi wewe jua kabisa wewe ni kada wa CCM.
Pengine labda kwenye ile tofali la ubingwa ndio watu kinachowaumiza zaidi.
Ndio wamechangia chama kwa sababu hata ushangiliaji wao ndio huo. Ujue hivi vizazi vya sasa hivi havielewi hivi vilabu, na ndio maana wengi wanakoropoka. Yanga wakifunga goli walikuwa wanashangilia CCM. Muulize mtu yote Mkulungwa, wewe mfuate mzee Magoma. Huo ndio ushangiliaji wao CCM, CCM. Juzi sio wametoa milioni 100 kwa CCM. Sasa kuna hasara gani?
Kwa Yanga na CCM
Damdam. Na hata juzi wakati tumeona jezi yao imezinduliwa, jezi za nani, wajumbe wa chama, na kila mtu kaona, uongo. Sasa kwani shida iko wapi? Alafu CCM na ndio chama tawala. Kwa hiyo kumchangia CCM chini ya Mheshimiwa Rais Amiri Jeshi Mama Samia Hassan Suluhu sio mbaya.
Simba Kwa Simba hamjachangia.
Tuna sehemu zetu za kutoa.
Sio CCM.
Umo umo katika vitu hivyo, lakini kuna sehemu zetu za kutoa na utaratibu wetu. Ujue Simba ni klabu ya watu ambao wana utofauti kidogo. Na ndio maana klabu yetu umeona hata ilipokuwepo Dar es Salaam, huwezi kufika Dar es Salaam bila kupiga picha na jengo la Simba. Wote hawajafika Dar es Salaam.
Kwani mwenyekiti, kuna ubaya kuchangia chama?
Sisi tunatoa, kuna sehemu zetu za kutoa. Ndio maana nakwambiaje, ujue mwanzo umeniuliza hapo nimekujibu vizuri tu. Wakifunga goli wenye Yanga wenyewe, wenye Yanga, acha hawa Yanga supu supu hawa sasa hivi hawa supu hawa ambao wanapewa supu hawa, walikuwa goli wakifunga wanashangilia CCM. Wewe muulize mtu wote wa Yanga atakwambia. Mkulungwa, lakini sio wa Yanga supu hao, sio wa Yanga GSM. Yanga wenyewe Yanga kabisa, wakifunga goli wanashangilia jukwani CCM, uwanja mzima CCM. Leo ndio wamebadilika, wanashangilia GSM kwa sababu supu inapikwa na watu supu wanakula bure. Kwa hiyo mimi kitendo cha kutoa wale milioni 100 mimi kwangu wala sikushtuka, niliona ni kawaida kwa sababu wamepeleka sehemu ambayo na wao wamo.
Nyinyi mnajiweka nyuma sana. Kwa nini hamchangii chama?
Sisi tumetoa, lakini utoaji wetu sisi tuna sehemu maalum, kwa sababu sisi hatujitangazi kuna mambo yale.
Kimya kimya.
Ile ni siasa, sisi tuko kwenye mpira. Kwa hiyo sisi tunajua kwenye siasa sehemu gani ya kutoa. Sio kama hatujatoa. Unapozungumzia taasisi zetu ziko kwenye system ya nchi. Haiwezekani kuwa kuna jambo la nchi hapo usifanye. Sisi tumefanya, lakini hatujataka yale nini yale majasho yale.
Hamjaweka
Tumetoa milioni 100. Si kwa hiyo atakiwa maneno, atakiwa hela.
Hela.
Si anajua hela? Hata kama ukitoa majasho ya nini? Da, Young Africa imetoa milioni 100. Nini?
Mwenyekiti, lakini Kulikuwa kuna maneno wengine wanasema, wengine wamekwenda mbali na kusema ya kwamba pesa ile Ni ya tofali la ubingwa, ndipo alivyozidi kuwatia kichaa baadhi ya mashabiki ambao wamechangia pesa ile.
Si tumetoa zaidi ya 100 sasa.
Labda kwenye hili limekaje kaje?
Mawazo yao, timu ilikuwa ina mapungufu mengi, pesa za kumalizia wachezaji usajili, pesa za kwenda pre-season, kuna mambo mengi. Kwa hiyo wao wasijue kama ile imeenda kule peke yake. Inawezekana ndo wamepata nauli ya kwenda kule pre-season ya wapi Rwanda, wamepata nauli ya kwenda Rwanda.
Inawezekana tofali la
Maana baada ya tofali hapa kimya ndo watu wameenda Rwanda. Si walikuwa KMC hapo. Mchezaji anatoka nyumbani anacheza na mkewe, anamshikashika na mbusu, akitoka anaenda kwenye mazoezi. Akirudi anarudi nyumbani anacheza na mtoto te te te, anaenda KMC. Simba wana wiki ya tatu sasa hivi wako Misri. Hiyo hiyo ndio pre-season. Kwa hiyo wale hiyo hela yao ya tofali wasijisikie vibaya. Hela yao mimi ni watoe hofu ndo wale ndugu zetu. Haijaenda kwa mama. Ile hela mama wenyewe ametoa hela na amesaidia katika mambo madogo madogo ya klabu. Kwa hiyo wasichome jezi.
Pesa imekwenda wapi? Pesa imekwenda.
Na nimeona wengine wanataka kuja kwetu. Ila sie kwetu kumejaa sana.
Wanataka kuhamia huko. Mmejaa.
Sie kwetu kumejaa na hatupokei vitu kwa sababu ya miemko. Sisi tuko wengi sana zaidi ya mashabiki wa timu yote kwenye nchi.
Mko wengi.
Tuko wengi sana, kwa hiyo huku kwetu kumejaa, labda waende Azamu ambao hawana mashabiki.
Lakini mwenyekiti, jezi za pande zote mbili si umeziona?
Jezi bora iko Simba Sports Club
Ya Young Africans,
ya wajumbe, so Young African.
Ya wajumbe
Wajumbe ambao waliwachinjia watu baharini. Wakina nani yule Hamisi Kigwangalla.
Lakini kuna tetesi ambazo tumezisikia kwamba mwenyekiti, huenda tukaona wananchi wakiachilia jezi rasmi, na hiyo ilikuwa ni ya pre-season.
Naona jezi walisema mwezi huu anaweza katoa, lakini umeona wamepeleka mpaka tarehe 2 mwezi wa 9 au tarehe 3. Ina maana inawezekana kwenye system wameangalia, wameona uzi wa mazoezi wa mnyama mkali, labda wameenda kutengeneza zingine. Maana inawezekana ligi tarehe nani, kombe la ngao inaanza tarehe 11, wewe mpaka tarehe 2 watu wako hawajapata jezi. Sasa naona ile waliotoa ilikuwa bomu, wameenda kutengeneza nyingine China huko.
Wanakuja na surprise sasa, pengine wanakuja na ile makali yao ambapo wao wanajiita wako bora muda wote na miaka yote kwenye upande wa jezi.
Jezi bora inatoka China bwana, jezi bora inatoka Italy hapo. Alipoenda Jayrutty Mwamba. Si unaona uzi ule mwenyewe unatoka Italiano.
Tunauona.
Wa China sasa hivi akilala akiamka akikumbuka na kutengeneza hata wewe. Lakini huko Italy watu wanatengeneza kimipango. Ndio maana Jayrutty safari hii ameleta makontena kwa makontena ya majezi. Kwa hiyo wao jezi zao za Kichina kwa sababu washatengeneza zishakuwa maboroka, na nimeona mefulana ametengeneza. Wamechukua mafulana ya polo yale ya Kariakoo, wameweka alama ya Yanga, basi watu wanavimba nayo mitaani.
Mifulana?
Mafulana ya mapolo yale ya kuvutika ile cotton 100 kwa 100. Cotton yeye na ndo wanayo zaidi. Si unaona wenyewe wanavimba nayo.
SHABANI Mpira Pesa wanasema mnyama Simba Sports Club akishinda kule ndo anaweka matokeo mtandaoni. Akifungwa goli 7 matokeo mtandaoni haweki. Kwa hiyo Misri nasikia Simba kala 7 matokeo hajaweka mtandaoni.
Sasa hivi dunia ni kijiji na ulofa huo wa kizamani sana. Sasa hivi hata ukiingia chumbani kwako ukijifungia ndani, ukaingia kabatini, si mlango umefunga, ukaingia kabatini ukatoa nguo, ukakaa wewe ukachukua nguo ukazirudisha, ukafunga lile kabati, ukazima taa zote, nyumba yote ikawa na giza. Ukijinyea watu wanajua umejinyea. Si umeingia kwenye nyumba yako, umejifungia ndani na umetoa nguo kabatini, na wewe umeingia kabatini, umechukua zile nguo umeweka na taa zote umezima, na ndani uko peke yao. Ukijinyea kwenye kabati watu wanajua wewe pale umejinyea. Dunia sasa hivi kijiji. Nasema hivyo kwa sababu Simba si wako Misri. Hamna siri yoyote zile ya kufungwa goli 7 ikaja ikaonekana eti si tumeficha goli 7.
Wanasema ameposti zile mbili zenu, saba za wapinzani hamjaziweka ubaoni.
Sio kweli. Sasa kama wao wana goli 7 zao sawa, lakini mechi ya Simba imeisha goli 2-2. Kwani Misri mbali? Google katika ile hoteli na ile mechi imechezwa. Sababu pale kwenye ile hoteli wa rafiki ya Simba kuna viwanja vya mazoezi. Wametoka baada ya pale kilomita kadhaa ndio kuna uwanja wa mechi. Google angalia siku hiyo ya tarehe ngapi imechezwa mechi, watu wamefungana ngapi?
Hali kama wanasema mmecheza na watu madereva taxi wamefunga bao 2, wale wengine ni wasilia kabisa kama wamefunga bao 7.
Sasa mtu kashajitailiza huyu, akili zake ziko sawa. Baba yake mzazi kampa jina lake anaitwa Ali, yeye kajitailiza.
Jita Eli.
Eliza. Sasa huyu atakuwa akili zake sawa. Leo hata kusema 7, kwa hiyo sisi tumekubali kwa sababu yeye jina lake katoa jina la kimwanaume Ali, kajiita Eliza. Leo anasema Simba kafungwa 7, hiyo ni sawa kwa sababu yeye ndio akili zake zinavyompa. Yule anaitwa Eliza. Na yeye mwenyewe kasema anajiapisha jina lake Eliza. Sasa mtu anaitwa Eliza, mtu Ali, tena mtoto wa Kiislamu jina la Ali.
Ujue Ali na sasa hivi katika manabii yuko Ali, unaweza kujipa jina la Eliza kweli mtoto wa kiume, sisi tunapata mashaka na wewe hatuelewi hapa katikati. Kwa hiyo hata hiyo ya kusema sisi tumefungwa 7 kweli kasema Eliza na sisi tumekubali tumefungwa 7.
Wao wanakwenda kwenye tournament pre-season kule Rwanda. Ninyi mko zenu Misri. Kitu wanachokifanya kina Mutale anasema msemaji Alkamu anasema ya kwamba ni cha kusikitisha na haikuwa sahihi kuweza kuposti mambo kama yale pale kwa mtoto wa kiume eti watu wako pre-season.
Wale so wameenda Rwanda kwenye nini? Wale Rwanda wamefuata slope.
Sio ina maana gani?
Rwanda nchi rahisi sana, ugali mpaka wa shilingi 700 unapata. Ndio maana wameenda wamefuata mteremko. Wametoka KMC pale, mamalishe Bukujelo unakula na maji ya kiroba unapewa. Wameenda Rwanda slope. 700 unakula. Misri ukuti chakula cha kuungaunga mwana baba.
Shabani wewe.
Egypt. Kwa Waarabu wenyewe asili yao. Tena hoteli walofikia Simba nyuma ukiangalia kuna ule mtonini si ule. Hoteli ya nyota 5. Unafikiri unaenda kukuta chakula 1200?
Shabani mpira pesa ya African sababu pokelewa vizuri vile na babake Haruna Niyonzima.
Sasa Rwanda, ngoja, Rwanda na Gongo la Mboto kuna tofauti gani?
Rwanda ni nchi. Ni nchi kabisa.
Nchi gani?
Nchi ya Rwanda.
Ukubwa wa Rwanda sawa sawa na Gongo la Mboto. Sasa hiyo sehemu mtu unaishi vipi sasa wewe unavyoona?
Wameenda kwenye tournament pre-season.
Na ndio hivyo ile nchi kwa sababu ndogo na yenyewe maisha yenyewe hivi mteremko, hata ukienda mama ntilie hoteli bei rahisi, hamna hoteli ya bei ghali Rwanda.
Shabani,
Washasikia wewe hivi wewe ushawahi kuona Rwanda sasa kuna jambo la maana lina kufanyika Rwanda?
pengine hili ndio mwanzo wake.
Lipi?
Tournament pre-season.
Lakini sio mimi sishangae kwa sababu klabu yao ndogo na Rwanda kwa sababu nchi yenyewe ndogo na yenyewe wameenda. Sisi tumeenda kwenye nchi kubwa.
Shabani, wengi walitaraji na walifikiria kwamba huenda ile surprise ambayo alisema kipenzi cha wanasimba, ambaye alisema mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Jayrutty ya kwamba atawasajilia kipenzi cha wanasimba. Wengi walisema ni Faisal Salum, akili na mawazo yote ilikuwa ni kumsubiri Faisal Salum, lakini siku ya hapo juzi matajiri wa Chamazi wamesema hapana, wamemuongeza mkataba mwaka mmoja tena, ataendelea kusalia kwenye viunga vya Chamazi. Limekaje kaje na ile surprise, ile kipenzi cha wanasimba ni yupi? Mpaka hivi sasa wengi wanajiuliza maswali.
Sasa mimi nataka ni wajibu wa watu waliojipa wao hiyo hoja.
Yeah.
Yule bosi kasema anataka kuleta mchezaji kipenzi. Sawa, ambayo kila mwana Simba atapenda. Mimi nakuuliza swali leo. Neo Maema na Faisal Salum mchezaji mkubwa ni nani?
Leo
Maema na Faisal Salum mkubwa nani?
Neo Maema na Faisal Salum.
Maema na Faisal Salum mchezaji mkubwa ni nani?
Neo Maema.
Basi tumemaliza.
Kwa sababu anacheza kwenye klabu.
Maema mali ya klabu ya Simba na ni mchezaji ambaye anacheza klabu kubwa, anacheza klabu tajiri kuliko wao wa Uzaubuyu.
Kwa hiyo huyo ndo alikuwa anamaanisha tajiri.
Na ndio maana tunasema hivi, akili za kwako unavyoambiwa na wewe akili za Lady Mbaiwai kama alivyosema Mzee Kikwete, anaenda China changanya na akili zake aweze kugonga jiwe. Na wewe changanya akili. Nimekuuliza swali moja tu hapa. Maema na Faisal Salum mchezaji mkubwa nani?
Neo Maema kwa sababu amecheza klabu kubwa, amecheza kwa mafanikio.
Basi tumemaliza na nimemuona na nimemuona CEO Bi Zubeda yuko Mamelodi Sundowns anaenda kukamilisha kila kitu cha Neo Maema.
au Shabani.
Au pengine zile B2.5 zimekwamisha.
Hatuwezi kusajili mchezaji wa kawaida kwa pesa nyingi kwa sababu ya umbumbumbu wa watu wachache.
Leo kawaida.
Hatutumie yeye.
Leo kawaida.
Na ndio maana nimekuulizeni swali moja. Maema na Faisal Salum mchezaji mkubwa nani?
Pesa Salum.
Yaani Faisal Salum kutokea wapi?
Kumbe mamilia.
Ana jipya alilofanya katika nchi. Ni mchezaji mkubwa, sikatai kwetu. Nisikizeni nikwambieni kitu kimoja. Faisal Salum anacheza ligi yetu ya ndani, sawa? Ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania kubwa ipi?
South Africa.
Timu ya taifa ya South Africa na timu ya taifa ya Tanzania kubwa ipi?
South Africa.
Mamelodi Sundowns na Azam FC kubwa ipi?
Mamelodi Sundowns.
Basi uliza swali lingine.
Sio maneno mkosaji Shabani.
Sio ya mkosaji, tumechukua mchezaji kutokana na majukumu yetu. Unajua, nisikize nikwambie kitu. Simba tusajili mchezaji kwa sababu ya mihemko ya watu.
Lakini mmemlipa kwa miaka.
Tunasajili mchezaji kama angehitaji kuja kwetu angekuja kucheza.
Sawa, eh? Kama angekuja kwetu, angetaka kuja kucheza, angesajiliwa kwa sababu kazi yake ni mpira. Lakini nimekupa jibu na nini swali langu moja. Maema kamzidi Faisal Salum mpaka sehemu ya kulala, mpaka sehemu ya kuishi.
Shabani wewe.
Maema kamzidi Faisal Salum kwenye ubora wa viwango, kamzidi Faisal Salum kwenye timu aliyocheza Sundown, kamzidi Faisal Salum kwenye national team, kamzidi Faisal Salum kwa kila kitu.
Lakini yule anakuja kwa mkopo, Shabani.
Maema mkopo, ila kwa mfano amekuja kwetu mkopo, akifunga goli linaenda Sundown, inakuja linakuwa la Simba.
La Simba.
Basi tulia, hata Ulaya watu wanafanya mkopo ambako ndio unapotezwa mpira na kuna vilabu vikubwa.
Shabani, lakini hii pengine labda inaweza ikatofautisha thamani za wachezaji hawa. Faisal Salum alitakiwa kwa B 2.5, lakini leo Maema anadondoka kwa viunga vya Msimbazi kwa mkopo.
Faisal Salum Simba tulimuhitaji na yeye alihitaji Simba kutokana na ushawishi aliokuwa nao, kabaki timu yake. Sisi tumechukua mchezaji ambaye ana thamani ya klabu yetu. Hauwezi kutoa bilioni 2 kwa sababu wewe mwandishi umesema leo namlipa mchezaji milioni 65 wakati yule mchezaji thamani yake haifiki milioni 65. Leo unaenda kumpa mchezaji bilioni 2 wakati thamani yake bilioni 2 haifiki. Huo ni utoto, Simba tuweze kuufanya. Kuna wachezaji ambao wana thamani ya hiyo pesa. Leo tunaona leo Clement anatakiwa experience.
The Tunis.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.